KTN News Desk. My name is Grace Nganga. Now, imams from the North Rift region have called on the government and the Judicial Service Commission to address the severe shortage of Kadhis in the country. They say the situation is serious and is undermining justice for the Muslim community. The appeal comes as the community mourns the passing of Sheikh Abdulaziz Tito Kanyuk, the Kadhi of Nakuru Court, whose death has further highlighted the urgent need to address the shortage of Kadhis in the country.
Kuna upungufu wa hali ya juu sana. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu kupitia kwa chief wetu, Chief Qadhi wetu Sheikh Abdul Halim Hussein na JSC, Judicial Service Commission, waweze kuzingatia masala hiyo na waongeze makadhi ili waweze kuhudumia umma katika nchi yetu ya Kenya.
Makadhi wamekuwa wachache sana. Kulikuwa mbeleni makadhi 15 waandikwe, lakini ikatokea yaliyotokea, siasa ikasimamishwa. Hilo hatutoliongelea, lakini tunaongelea hawa walio retire karibu 10, kama huyu ameondoka, hizi nafasi zijazwe. Tutoe mfano hapa, kadhi wa hapa Uasin Gishu anasimamia kaunti 5. Sasa kazi moja Nandi, Keiyo, West Pokot, Trans Nzoia na Uasin Gishu ni nyingi sana hizi. Kwa hivyo tungeomba serikali wajaze hizi nafasi ili Waislamu wapate huduma ya karibu.
As a Muslim MP, I want to ask the Chief Justice to expedite the replacement of the Kadhis in various areas, because this is one thing that has been raised, and it is a genuine request to the Chief Justice and the judiciary.
Members of the clergy and residents of Gatanga have called for an end of the